Sio Yesu sahihi. Na haya makanisa yaliyojengwa, kwa mfano hili kanisa kubwa hili kanisa wangetakiwa wabomoe hizo hela wakawape maskini au wakajenga hata shule. Hamna kitu hapa. Hamna kitu. Unaona, kwa hiyo kama uliposoma babu yake na Yesu, unaona ambaye alikuwa ni Mfalme Suleiman. Umeona alikuwa ni nani? Mweusi. Alafu kuna mwingine anaitwa Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba alienda kumtembelea nani? Mfalme Suleiman. Unapoongelea Sheba unamaanisha wapi? Unapoongelea Sheba unamaanisha Ethiopia. Kwa hiyo yule Malkia wa Sheba alitoka Ethiopia akaenda kumtembelea nani? Mfalme Suleiman. Niga. Kama unajuaga wewe niga. Unaona? Unaona, kwa hiyo wazungu wanatudharau sisi, lakini tushawahi kutengeneza wafalme wakubwa kama Mfalme Suleiman kwenye historia. Unaona? Na hii picha hii, hawa ni watumwa hawa. Watumwa walikuwa wakichukuliwa Afrika wanalazwa hivi. Unaona kama hii ni meli, wanawekwa kule chini kama kuni. Unaona hizo kama kuni. Walipofika kule wanapigwa hivi, wanabadilishwa majina. Unaona, ukienda kuangalia kwenye zile meli zilizokuwa wanabeba watumwa, majina ya wale watumwa waliokuwa wanatoka mashariki nani magharibi kule Afrika Magharibi walikuwa na majina ya Kiebrania na walikuwa wanaongea Kiebrania. Unaona? Kwa hiyo wazungu walipokuja Afrika, kitu cha kwanza kukifanya ni unabadilisha jina lako. Unaona? Unakuwa na jina la kizungu. Ndio maana unakuta sasa hivi maniga Marekani anaitwa John Carter. Lile Carter ni jina la yule aliyewachukua utumwani Afrika akawapa lile Carter. Kwa mfano ukiangalia ile movie ya utumwa kuna jamaa anaitwa Kunta Kinte, no? Huyu hapo. Unaona? Alikuwa anachalazwa anaambiwa jina, badilisha jina lako. Kwa hiyo
Huyu ni babu yake Yesu.
huyo ni Yesu mwenyewe. Unaona? Huyo ni Yesu mwenyewe atakiwa aonekane namna hiyo.
Samahani kidogo. Pole na kazi.
Haya mimi
Na hizi chata tulizopewa sisi za adui.
huku hayo si chanjo tu, masuala ya kinani hayo. Na chanjo wewe hautakiwi kuchukua chanjo. Hiyo ni moja kati ya mbinu za kunini. Ukienda kusoma Zaburi ya ngapi? Wewe ngoja tusome kwanza ili tuongee vizuri. Zaburi ya 83. Unaona? Zaburi ya 83. Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini wazungu wanataka kutuua kila siku? Yaani kila chanzo wakipata, yani wao wanageuka, wanatugeukia mara chanjo. Takuja tuone chanjo. Chanjo hutakiwi kuchukua. Unaona? Zaburi ya 83 mstari wa kwanza nakwambia, "Ee Mungu usistarehe, ee Mungu usinyamaze, wala usitulie, maana adui zako wanafanya ghasia, nao wakuchukiao wameviinua vichwa vyao. Juu ya watu wako wanafanya hila na kushauriana juu ya uliowaficha. Wamesema, njooni tuwakatilie mbali wasiwe taifa, na jina la Israeli halitakumbukwa tena."
Yeah. Hapo asante bwana. Hapo nimeelewa.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, chanjo, vyakula.
Hapo nimeelewa.
Sijui wewe unalima cabbage. Cabbage ikiweka jani la kwanza inapuliziwa. Ndio maana sasa hivi mtoto wa miaka 20, ngoja hao wafike 20. 20 hapa hakuna nguvu za kiume. 20 hapa utaona hao wa miaka 20 ijayo hakuna kitu hapa.
Kweli.
Wewe mtoto wa miaka 20 unakuwa hauna nguvu za kiume, una mambo gani hayo? Sababu ya chanjo. Wewe wanapokupa chanjo, wewe unajua kwenye chanjo mle kuna kitu gani? Hata kama hiyo chanjo inazuia sijui inazuia nani surua, ndani ya chanjo unajua kuna nini?
Hamna.
Haujui. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Mhubiri anakwambia usimwamini adui yako hata mara moja. Wazungu ni maadui zetu. Wewe unaona?
Lakini ukikuta wengi sasa wanachata hizo.
Unaona?
Wanachata hizo.
Huu ni utumwa.
Hiyo mgongoni hiyo. Hiyo mgongoni.
Huu utumwa unaongelea, hawa ni watumwa waliokuwa, hiyo ilikuwa hiyo ni akili ya mabinti.
Wale pale wazungu wenyewe.
Lakini watu sasa hivi wamechora.
Wale pale. Wale pale wazungu wenyewe.
Hayo. Hao ni watoto wa Esau hao. Hao ni kansa ya dunia. Hao kansa ya dunia hiyo. Huyo anapoenda sehemu yoyote lazima kuwe na ghasia. Kansa ya dunia. Ndio maana wametengeneza mabomu ya nyuklia. Unaona wewe kwa akili ya kawaida utengenezaji bomu la nyuklia? Ukiwa una sawa wana teknolojia, wewe utengenezaje bomu la nyuklia? Bomu la nyuklia moja kwa mfano wanaomiliki Urusi linaweza kuangamiza nchi nzima ya Ufaransa au Tanzania yote hii. Wewe una akili kweli?
Sasa nashukuru kwa jibu lako bwana.
Hao. Haya bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi wadogo mkikua, Ukristo huu ni utumwa.
Haya, poa. Kwa hiyo tunaendelea na kwa hiyo tunaendelea na tunaendelea na Ufunuo wa Yohana 1 kuelezea sasa kuhusiana na kwa nini Yesu tunasema ni mweusi. Babu yake Sulemani alikuwa ni mweusi kama ulivyowaona hao watoto. Unaona? Kama ulivyowaona hao watoto wamepata elimu. Na hii elimu walioipata ni elimu ambayo hawataipata hata wakiwa chuo kikuu. Unaona? Hata wakisoma wafike chuo kikuu huko, hii elimu hawataipata. Kwa hiyo ili Ufunuo wa Yohana 1:13 anasema, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi iliyofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Unaona? Kwa hiyo kichwa chake na nywele zake ilikuwa kama sufu nyeupe. Ndio ile picha niliyokuonyesha ya Yesu, yuko kama nywele zake ni nyeupe kama za mzee Lowassa. Unaona? Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kichwa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Kwa hiyo watu tukiwa tukiongelea kuhusiana na kwamba Yesu ana rangi ya shaba, watu wengi walikuwa wanasema kwamba hiyo inaongelea utukufu. Hii haiongelei utukufu. Unaona, utukufu wake umeelezewa kwa chini yake. BIBLIA inakwambia anang'aa kama jua, huo ndio utukufu. Lakini ana rangi ya kahawia au rangi ya shaba, huo sio utukufu. Hiyo ni rangi ambayo Yohana aliiona. Unaona? Na hapo hapo tukienda tena kwenye Ufunuo wa Yohana 4 mstari wa 5 anakwambia, na katikati ya kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zikiwekwa mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti cha enzi kulikuwako na wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Unaona? Kwa hiyo ukienda kusoma huu Ufunuo wa Yohana 4 anakuambia kiti cha enzi kilikuwa kama bilauri. Unapoiangalia bilauri na rangi gani? Bilauri na rangi ya kijivu, kwa sababu imetengenezwa na shaba. Bilauri nyingi zimetengenezwa na shaba. Unaona? Kwenye BIBLIA ya Kiingereza Ufunuo wa Yohana 4, Ufunuo wa Yohana 4:3 kwenye BIBLIA ya Kiingereza inasema, and he that sat was looked upon like a jasper and a sardine stone.
Kwa hiyo ukienda ukaangalia mtandaoni, hili jiwe jasper au sadini stone, yote haya yana rangi ya kahawia. Kwa hiyo aliyekaa pale kwenye kiti cha enzi ambaye ni Yahawashai, mwokozi wa taifa la Israeli, yeye alikuwa na rangi ya jasper au sadini, au alikuwa na rangi kama bilauri. Unapokuwa na bilauri, bilauri na rangi ya shaba au rangi ya maji ya kunde, au kwa Kiingereza tunasema brownish. Unaona? Kwa sababu bilauri nyingi zimetengenezwa na chuma au shaba. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 6, anakuambia mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu. Kwa hiyo huyo ni Suleimani, anakwambia kwamba yeye ni mweusi ni mweusi, lakini anao uzuri. Na unapotoka hapa unatakiwa uende ukaangalie kwenye genealogy ya Yesu, au ukaangalie kwenye uzao wa Yesu, kwamba Yesu alitoka au alizaliwa kutoka kwa nani. Unaona? Kwa hiyo unapoenda kwenye kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo 1:1, nakwambia kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa hiyo hii inamaanisha tena Yesu alizaliwa kwa njia ya mapenzi. Ili wewe uweze kuwa na ukoo lazima uwe na baba. Kwa hiyo baba yake hakuwa na Roho Mtakatifu. Kama baba yake angekuwa ni Roho Mtakatifu angetuletea hapo ukoo wa Roho Mtakatifu. Sasa sijui baba yake na Roho Mtakatifu ni nani. Anakwambia mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, akimaanisha mbegu ya Daudi, mbegu ya Ibrahimu. Anakwambia Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria, Suleimani akamzaa Rehoboam. Unaona? Kwa hiyo Suleimani alimzaa Rehoboam, ambapo ukiendelea huko chini utakuja uone kuna Yesu ndio anapatikana hapo. Unaona? Kwa hiyo kama babu yake na Yesu alikuwa ni mweusi, na mtoto wake pia atakuwa vile vile. Kwa hiyo ndio maana tunapokuwa tunaongelea ukoo wa Yesu ni sawa na kusema ukoo wa mzee John, au ni sawa na kusema ukoo wa mzee Maduhu, au ni sawa na kusema ukoo wa mzee Mwakyembe. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba wale wajukuu au watoto wa wajukuu ambao wanapewa kichwa cha ukoo, kwamba umetoka kwenye ukoo wa fulani, inamaanisha kwamba wewe una mahusiano kibiolojia na babu yako. Kwa hiyo Biblia inaposema ukoo wa Yesu inamaanisha kwamba Yesu alikuwa na mahusiano ya kibiolojia na Suleimani, alafu vile vile Yesu alikuwa na mahusiano ya kibiolojia na Mfalme Daudi. Unaona? Kwa hiyo wale watu wanaosema kwamba Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu, au mtu anapokuambia Yesu alizaliwa na Roho Mtakatifu, unatakiwa muulize kivipi? Unaona? Kwa sababu kama Yesu alikuwa amezaliwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio akampa mimba Mariamu, kwa sababu watu ndivyo wanavyomaanisha hivyo. Kwenye Mathayo 1:1 ungekuta ukoo wa Roho Mtakatifu ambao haupo.
Kwenye Mathayo 1:1 kuna ukoo wa Ibrahimu, sio ukoo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana mbegu za kiume. Kwa hiyo Yesu alizaliwa ni shina la Daudi kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Yusufu, sio kwa jina, alikuwa ni mtoto wa Yusufu kweli kweli. Ndio maana alipata kile cheo cha Simba wa Yuda. Yesu hakuitwa Simba wa Yuda kwa kubahatisha. Unaona? Aliitwa Simba wa Yuda kwa sababu alikipata hicho cheo kwa kuzaliwa katika kabila la Yuda. Alikuwa anatoka kwenye ukoo wa Yuda au kwenye kabila la Yuda. Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Kwamba inamaanisha kwamba baba yake ambaye ni baba yake wa kibiolojia. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma Wagalatia 4 kuanzia 3, Biblia inakwambia Yesu alizaliwa na mwanamke chini ya sheria. Ile chini ya sheria kwa Kiingereza tunaita purification law. Unaona? Kwa hiyo haya mambo ya kizungu au hii injili ya kikoloni, sababu Kristo ni utumwa na ni ukoloni, wanakuambia kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kivipi? Unaona? Hata Biblia inakwambia Yohana Mtakatifu naye alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Zakaria hakuwa babake. Yesu alizaliwa kwa njia ya tendo la ndoa. Unaona? Kati ya Yusufu na Mariamu. Unaona? Hasa Biblia inapokuambia Mariamu alichukua mimba akiwa bikira. Unaona? Mariamu alichukua mimba akiwa bikira. Swali ambalo unatakiwa ujiulize, kuna aina ngapi za bikira katika lugha ya Kiebrania au katika lugha ya Kigiriki? Kwa sababu Biblia iliandikwa katika lugha ya Kigiriki ambayo ilikuja kutafsiriwa kwenye Kiingereza na Kiswahili, ambapo kwenye lugha ya Kiingereza hatuna aina za mabikira. Kwa hiyo ikifika sehemu ukakuta mtu anaongea mambo yake na anakuambia kwamba Yesu alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, muulize kwa nini, kivipi, na kwa nini Yesu anaitwa Simba wa Yuda, ametoka katika ukoo wa Yuda au ukoo wa Daudi. Kama alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa nini ana baba? Au kwa nini ilitabiriwa atoke katika ukoo wa Yuda?
Hiki ni kitabu cha Zaburi ya 85 mstari wa 11, anakwambia kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Hii kweli inayoongelewa hapa ni huu ukweli tunaohubiri. Ukweli na ukweli unapochipuka lazima kuwe na uongo. Na uongo nini? Uongo kwamba wazungu ndio wana wa Israeli, Yesu alikuwa mzungu, malaika ni wazungu, Mungu ni mzungu. Unapoona wana wa Israeli ni weusi au maniga, Yesu niga, Mfalme Suleiman niga, malaika maniga, Mungu vile vile, kwa sababu Yesu anafanana na Mungu. Na kama Biblia inavyokuambia, ukimuona mwana umemuona baba. Ukienda kusoma kwenye Yohana Mtakatifu 14:6 anakuambia kwamba ukimuona baba umemuona, ukimuona mwana umemuona baba. Kwa hiyo Yesu alipoelezewa kwenye Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia 13 mpaka 14 na 15, vile alivyoelezewa hivyo ndivyo baba alivyo. Unaona? Kuthibitisha hilo, ngoja tumalizie kwanza hapa. Haki imechungulia kutoka mbinguni, naam Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Danieli. Danieli alimuona, alikuwa anamuelezea Mungu hapa ambaye anaitwa mzee wa siku. Hii ni Danieli 7:9 inakwambia, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mzee wa siku ni nani? Mungu. Nitakuthibitishia hapa. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, za gurudumu zake moto uwakao, mto kama mto wa maji ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Unaona? Tunaruka mstari wa 13, anakwambia, nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo hapa amemuelezea mzee wa siku, ambaye mzee wa siku maelezo yake ni kama yale tuliyosoma kwenye Ufunuo wa Yohana 1:13. Mzee wa siku anafanana na Yesu kama anafanana na mwanaye wa pekee. Na tunaposema Yesu ni mwanaye wa pekee wa Mungu, hatumaanishi Mungu alifanya mapenzi na Mariamu. Tunamaanisha tu Yesu ni roho ya kwanza kuumbwa na Mungu. Wakati Mungu anaumba, alimuumba Yesu, alafu Yesu naye akaumba vitu vingine vyote. Ndio maana akapata kile cheo cha mwana wa pekee aliyezaliwa na Mungu. Anakwambia mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni akamkaribia huyo mzee wa siku. Kwa hiyo hapa kuna mmoja mfano wa mwanadamu ambaye ni Yesu, alafu kuna mzee wa siku. Unaona? Kwa hiyo Danieli anamuelezea mzee wa siku kwamba anakwambia na nywele nyeupe mfano wa sufu. Unapoongelea sufu unamaanisha manyoya ya kondoo. Kwa hiyo huyu mzee wa siku ni Mungu. Sio yale majamaa yanayosema kwamba hakuna sehemu Mungu ameelezewa yukoje. Unaona, Mungu ana nywele kama sufu, au kwa Kiswahili kingine tunaita afro, kwamba Mungu ana afro kama alivyo mtoto wake ana afro, afro lake jeupe. Unaona? Na rangi yake ni kama shaba kama ilivyo kwa mtoto wake. Unaona, ambaye ni kahawia au ni nyeusi. Unaona? Kwa hiyo hapa Danieli anamuelezea mzee wa siku, alafu vile vile anamuelezea mwanaye ambaye anafanana na mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu na Yesu wote kulingana na Biblia ni weusi kama mimi na wewe. Unaona?
Hii ni Isaya ya 24 mstari wa 7, anakwambia naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Kwa hiyo hapa anakwambia kuna stara imetandwa kwa mataifa, au kuna pazia limewekwa kwa mataifa wasielewe nini, wasielewe malaika wana rangi gani, wana wa Israeli walikuwa ni kina nani, Ukristo ni uongo, utumwa ulitabiriwa kwenye Biblia kwamba watu weusi au maniga tunaishi maskini ndo wapumbavu wa hii dunia, ndo manyani wa hii dunia, ndo wanyama wa hii dunia, watu wa chini, kwamba sisi ndio watu wa thamani mbele za Mungu, na kwamba maisha tunayoishi haya ni laana ya sheria, tunatumikia kinachotustahili. Unaona, tunatumikia kinachotustahili, lakini mwisho wa siku tukimrudia Mungu tukakubali makosa yetu kama Biblia inavyosema, Mungu atatusamehe. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Nehemia 9 mstari wa 16, nakwambia lakini wao na baba zetu wakatakabari wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakuzisikiliza amri zako. Kwa hiyo haya yote yaliyotupata ilitokana na sisi kutokuzisikiliza amri za Musa. Unaona, ambazo hizo amri za Musa ilikuwa ndo kama sharti la sisi kufanywa kuwa juu ya mataifa yote. Unaona, kwa hiyo tulipovunja lile agano, badala ya kuwa juu ya mataifa yote tukawa chini ya mataifa yote. Unaona, kila taifa wanataka watutawale. Ni sawa na ule mfano wa Lazaro, tajiri na Lazaro, kwamba anakwambia Lazaro alikuwa anataka ale makombo ya mabaki yanayoanguka chini ya meza ya tajiri. Unaona? Na wakati huo huo kuna mbwa alikuwa wanamlamba vidonda vyake Lazaro. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inawakilisha mataifa mengine. Unaona? Ukitoa yule tajiri ambaye yule tajiri alikuwa anawakilisha hao wanaoitwa wazungu. Unaona? Ambao kwenye Biblia wanaitwa watoto wa Esau. Unaona? Esau ambaye baadaye alibadilishwa akaitwa Edom, ndio baba yao wazungu wote. Hao ndio wanawakilishwa na yule tajiri aliyekuwa ameketi mezani pake, na wale mbwa ambao walikuwa na mlamba Lazaro vidonda, na wale mbwa waliokuwa na mlamba Lazaro vidonda inawakilisha haya mataifa mengine. Japokuwa mzungu ametuwekea mguu wake kwenye shingo yetu, lakini bado kuna vimataifa fulani fulani hivi. Unaona?
Navyo vinataka vitutawale. Vile ndo vile vinawakilisha wale mbwa waliokuwa wanalamba vidonda vya Lazaro, kwamba sisi tuna matatizo mbalimbali, ndo vile vidonda, lakini bado mataifa wanatutawala. Na ile kula chini ya meza ya tajiri, unaona ni mambo kama mitumba inayoletwa kwetu. Unakuta wazungu wanaleta mitumba. Kwa mfano huko juu ni sehemu inaitwa Uzunguni. Unaona huko wanaishi watu Waarabu, Wahindi, watu weusi wachache wenye pesa ndio wanaishi huko. Unaona? Kwa hiyo hata kwenye nchi yetu sisi bado tunaomba kwa hawa jamaa. Unaona, ndio maana tunahitaji ukombozi.